Mwaka 2005 serikali iliahidi kujenga chuo cha ufundi VETA katika wilaya ya Igunga ili kuwapatia vijana mafunzo ambayo yatawasaidia kujiajiri. Je, ahadi hiyo itatekelezwa lini? Swali hili vile vile liko katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, na Naibu Waziri Anne Kilango Malecela anaendelea kutoa majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Dalaly Peter Kafumu, mbunge wa Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nia ya serikali kujenga chuo cha ufundi stadi Igunga ipo pale pale kulingana na mpango wa awamu ya kwanza ya ujenzi wa vyuo 27. Changamoto iliyopo ni kupata fedha za kuanza ujenzi wa vyuo hivyo, ambapo wastani wa ujenzi wa chuo kimoja ni kuanzia shilingi bilioni 3 na kuendelea. Mheshimiwa Spika, wakati juhudi za kutafuta fedha za ujenzi zikiendelea, serikali imeanzisha mpango mbadala wa kuwapatia vijana mafunzo ya ufundi stadi kupitia vyuo 55 vya maendeleo ya wananchi ili waweze kujiajiri. Utekelezaji wa mpango mbadala ulianza Januari 2013 kwa kutumia vyuo 25 kutoa mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Tabora ni kati ya mikoa yenye vyuo vya maendeleo ya wananchi kikiwemo chuo cha maendeleo ya wananchi Nzega kilichopo karibu na Igunga. Chuo hiki ni mojawapo kati ya vyuo 25 vilivyoko katika awamu ya kwanza ambavyo vinatoa mafunzo ya ufundi stadi katika fani za ufundi umeme na magari sanjari na mafunzo ya maendeleo ya jamii chini ya usimamizi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Aidha, pamoja na serikali kutumia mpango mbadala wa vyuo vya maendeleo ya wananchi, inaendelea kutumia chuo cha ufundi stadi cha Tabora VETA. Hivyo ipo fursa ya kutumia vyuo vyote hivi kuwapatia mafunzo vijana wa Igunga ili waweze kujiajiri.
Mheshimiwa Dr. Kafumu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa tatizo la ajira kwa vijana sio wa Igunga tu lakini wa nchi nzima ni kubwa, na kwa kuwa vijana hawa wamejitahidi sana kuanzisha kazi, kuanzisha shughuli za kujitolea ili kujiinua kiuchumi, vijana hawa wanahitaji mitaji, wanahitaji stadi kama swali langu lilivyouliza. Serikali inawaambia nini vijana wa Igunga kuhusu swala hili la kuwasaidia mitaji na stadi za kazi? Swali la pili, kwa kuwa mwaka 2012 tuliwahamasisha vijana wa Igunga waanzishe miradi na hasa vijana wasomi waliokuwa wametoka chuo kikuu, na kwa kuwa serikali baadaye iliwasaidia vijana hawa shilingi milioni 95, lakini bahati mbaya viongozi wa wilaya baadhi yao walizibadhili hizi fedha. Je, serikali inachukua hatua gani kuhusu watu hawa ambao wamechukua hela za vijana? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Naibu Waziri wa Nchi TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, napenda nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Dalaly Kafumu kama ifuatavyo. Kuhusu wale ambao walizitumia vibaya pesa za hawa vijana, nadhani yeye mwenyewe anajua kwamba baadhi yao tumewaondoa katika yale madaraka, tumewavua na wengine tumewaachisha kazi kabisa.
Ya kwanza mnatoaje mitaji? Hamjajibu. Bado ni TAMISEMI hao. Mitaji kwa vijana ambao wanatakiwa kujiajiri.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dalaly Kafumu kama ifuatavyo. Kuhusu vijana ambao wanapenda kujiajiri au tunawasaidiaje ili waweze kujiajiri, tunao mfuko wa vijana, tunao mfuko wa wanawake, na sasa hivi tumeziagiza halmashauri pamoja na waheshimiwa madiwani na wabunge kuhakikisha kwamba zile pesa asilimia ile inatoka na vijana wanapatiwa, na pia kutenga maeneo ambayo vijana wataweza kufanyia shughuli zao ambazo zitawapatia ajira.